Pole sana kaka.
Asante sana.
Labda pengine matarajio kabisa ya kumzika Haitham labda ni yakoje labda?
Kesho tunamzika saa 10 makaburi ya Kisutu. Yeah.
Okay. Na pamekuwa na mkanganyiko kidogo kuhusiana na msiba, ingawa pia tumeshajaribu kuzungumza na msemaji, labda kama wewe baba ama mumewe, labda ungeliweka vizuri hili. Msiba exactly uko wapi? Maana wengine wanasema uko kwa mama, wengine wanasema uko nyumbani kwako hapa Tabata.
Msiba uko Tabata kwa sababu mimi ndo mume wake, so mimi ndo natakiwa nisimamie msiba wa mke wangu, so msiba uko Tabata.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tatizo limeanza kumsumbua muda mrefu ama?
Tatizo sio muda mrefu, kama siku 10 hivi, lakini alikuwa na hali ya kawaida, anaumwa tu homa ya kawaida. Tukaendelea kumtibia homa ya kawaida, baadaye hali ikabadilika, akawa anashindwa kupumua, so tukampeleka hospitali, akazidia hospitali moja iko Mbagala, ni hospitali ya babake mkubwa. Tukamhamisha tukampeleka Temeke. Hapo Temeke sasa ndo hali ikaanza kubadilika zaidi.
Okay.
Yeah, so akawa anashindwa hata kupumulia ile oxygen, so akamwekea ile inaitwa ventilator, nayo ikawa imeshindwa kufanya kazi.
Yep.
So leo asubuhi ndo kama hivyo ilivyotokea.
Okay. Pole sana kaka, tukuache upumzike. Najua mambo ni magumu, tukupe pole tena kwa mara nyingine tena.
Asante sana.
Asante. Wacha nipumzike.
Sijajua. Bado sidhani kama gari ya Mungu imekuja.